Karibu. Jamani, leo ndio ile siku ambayo tulikuwa tumeingoja sana na imeshafika. Na pia isitoshe leo ni siku ya furaha, lazima ufurahie, na kama uko hapa hauna furaha lazima tukuangalie vizuri, eh? Mimi naitwa Habib Swaleh, nitakuwa MC wenu wa leo. Shukran. Kwanza kabisa ningependa kumtambua ama uwepo wa tunasema mbunge mtarajiwa wa Kisauni Mbarak, karibu sana. Shukran. Haya, kuendelea mbele, ningependa tena kuwashukuru sana watu ambao wamefika hapa, na pia tena narudia, kama tuko nje tafadhali tuingie ndani tuendelee na shughuli yetu. Sasa ningeomba maana tayari mabwana harusi na bibi harusi watakuwa wanapatiwa maybe certificate ya Kenya, na ningeomba DJ pale kama uko na national anthem tafadhali. Nikaa tunao ama hatuna? Ehe, haya sasa nikaa tunayo jamani. Siku ya leo ndio ile siku lazima tufurahie, na hiyo yote jamani, ama hongera zote tumpatie mama yetu Mama Beauty ambaye anakuambia be the reason someone smiles today. Haya, ningependa sasa kumuita mtu ambaye ametufanya sisi sote tuko hapa, mtu ambaye amefanikisha swala zima kama hili, mama yetu, dada yetu ambaye tunampenda sana jamani. Mbali na kuwa mama, pia ni kiongozi wa hapa kaunti ya Mombasa, kaunti 001 ama kaunti 001, naye si mwingine ni mama yetu Mama Beauty ama Lubna, Madam Lubna Nasir. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuweza kulifanya jambo kama hili na kuweza kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ni jambo la kushikitisha sana kuona sisi Waislamu tunakaa come and stay, lakini alhamdulillah kwa hawa tuliowafuata na tukawapa nasaha, tukawaeleza kwa kuwa ni jambo la makosa, wakawa ni wenye kulikubali na kawa wako tayari kuhalalisha ndoa zao ili kusudi waweze kuwa karibu na Mola wao na kuwa mbali na sheitani. Alhamdulillah, tuseme takbir, takbir. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie ndoa zao ziwe ni zenye kupokelewa na Mwenyezi Mungu kwa mikono miwili, na wawe ni wenye kupendana, kushikana, kusikizana mpaka wawe ni wenye kuhatimishana inshallah biidhnillah. Kwa majina naitwa Lubna Nasir, maarufu najulikana kama Mama Beauty. Mama Beauty ni kikundi ambacho huwa kinashughulika na mambo ya community kama kusaidia mayatima, watu wanaoishi na ulemavu, misikiti, madrasa, makanisa, skuli, na pia jambo lingine la ziada ni kama hili la mass wedding. Huu ni mwaka wetu wa tatu ambao tunaifanya shughuli kama hii. 2018 tuliweza kuozesha takriban watu 18 wakiwemo machokora 4, na 2020 tukawa na idadi ya watu 50, lakini hatukuiweza kuifanya kama hivi gathering kwa sababu ya mambo na corona, lakini pia tukaweza kuwapeleka watatu watatu, watano, wanne kwa Abu Hamza, na yeye akawa ni mwenye kuwaozesha. Tukawaozesha na alhamdulillah, katika hawa 50, 10 walikuwa Wakristo, tukaweza kuwasilimisha. Takbir. Na sasa hii ni ya tatu, inshallah Mwenyezi Mungu atatupa. Pia tulikuwa tumepanga watu 50, lakini kuna baadhi pia bado walikuwa wana hofu, naona wengine mpaka hivi sasa hawajafika, lakini wale ambao wamefika ni watu ambao wamemkubali Mwenyezi Mungu na wako tayari kuhalalisha ndoa zao, na tuwashukuru sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atawatilia taufiki kwa kila hatua watakaokwenda. Jambo la pili, ningependa kuwashukuru wote wale ambao walisimama na sisi ili kusudi kuweza kulitekeleza jambo kama hili, maana mimi peke yangu singeliweza. Nimekuwa na hii fikra, nimekuwa na haya mawazo, maono ya kuweza kuwakutanisha na kuweza kufanya jambo la kheri kama hili la kumridhisha Mwenyezi Mungu, haswa huu mwezi unaofuatilia kuwa ni mwezi wa Ramadhani, kutingilia tuwe tuko wasafi. Ningependa Kuwashukuru wote wale waliosimama na sisi ili kuweza kufanikisha jambo kama hili. Kwanza nikianza na Chief Kadhi wetu ambaye bila yeye hili jambo hatungeliweza kulifanya, na Ustadh Badru ambaye pia amekuja kumuunga mkono ili tuweze kulifanya jambo kama hili. Kheri, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awape furaha inshallah. Na pia ningependa kutoa shukrani zangu kwa Al-Imdad, One Shilling Foundation, Barka, Mama Leila, Ali kipenzi cha watu, MCA wa Tononoka, Abdulsamad Sharif Nasir ambaye ni MP wa Mvita, na wale wengine wote walioweza kutabaruku japo kwa dua, pia tunawashukuru alhamdulillah. Na mwisho ningependa kutoa shukrani kubwa kwa Mama Beauty Foundation members wote. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, awape furaha, awape moyo wa kuweza kushikana na kuweza kufanya mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Na pia singependa kumwacha rafiki yangu, ndugu yangu, kipenzi changu Mama Riziki ambaye yeye ana Rispa Beauty Salon. Yeye pia ni mmoja katika wale wanaonishika mkono tunapofanya shughuli kama hizi na shughuli zingine zingine, pia huwa tunatembea pamoja na kuweza kufanya mambo kama haya. Kabla ya kupoteza wakati, ningependa tu kutoa shukrani kwenu nyote mlioweza kufika mahali kama hapa. Mwenyezi Mungu atawajazi kila la kheri. Baadaye tutazidi kuongea zaidi. Kwa hivi sasa, kwa kutaka kuchunga wakati, kwa sababu Kadhi ana 1 hour peke yake ya kuweza kutimiza jambo kama hili, kwa hivyo tusimcheleweshe na mambo yake. Tutaanza na hii shughuli. Kwa hivi sasa wataanza kuingia wale mabibi harusi, waje wakae hapa mbele, alafu mabwana harusi watakuja mmoja mmoja pale mbele wapate kuozeshwa, tuweze kuendelea na shughuli kama hii. Wahadha, salamu alaikum, na wapenda nyote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Naam, shukran jazila. Ni jambo kweli la furaha sana wallahi, kwa sababu mnajua kwamba baadhi ya mambo ama baadhi ya vitu ambavyo Mungu hapendi, kubwa zaidi ni zinaa. Kwa hivyo kufanya shughuli kama hii, tuomba Allah inshallah amjalie mama yetu azidi kufikia watu wengi, hususan na si hapa kaunti ya Mombasa, lakini azidi kwenda mbele inshallah. Tusemeni inshallah. Sisikii jamani, mimi nakwambia kama umekasirika ni wewe. Tusemeni inshallah. Inshallah tumwombee mama yetu azidi kufikia kule mashinani kule, azunguke inshallah, maki anafanya jambo la kheri. So DJ inshallah nataka unige DJ. Nitafutie nyimbo ya mabibi harusi wakishuka watatu watatu. Inshallah mabibi harusi, tafadhalini mtakuja paka hapa juu ya stage watatu watatu. Inshallah DJ wewe tayari naona unajitayarisha kule inshallah. Na pia kama tuko nje tuingie ndani, kama vile Mama Beauty amesema, all those partners ambao wameshirikiana kufanikisha jambo kama hili, tunasema shukran sana, hususan Ali Mdada. Tunashukuru sana jamani kuwa na sisi. Naona pale kuna Rizfar pia kuna Sharif Nasi na wale wote ambao sijawataja. Asanteni sana kushirikiana kufanya shughuli kama hii. Ama bibi harusi tafadhali, kama tuko tayari tuteremke polepole. DJ ataweka nyimbo ya bibi harusi, tunaingia ndani inshallah. DJ. Mashaallah, barakallahu fikum. Kwa mara nyingine tena tungependa kumshukuru sana dada yetu ama mama yetu Mama Beauty ama tuka Lubna Nasiri kwa kuandaa shughuli kama hii. Tunamuombea kila la kheri inshallah, Mungu amjalie. Namuona pale Abdurrahman Iskandar pale ametulia pale inshallah. Haya, tukiendelea mbele inshallah, ningependa kumwita Sheikh wetu Sheikh Dumila inshallah apatie wasia bwana harusi na bibi harusi inshallah, ndio twende tufunge ndoa inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ala hadha al-ijtima' wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad as-sayyid al-muta' wa Ala alihi wa ashabihi wa jamii al-atba'. Alhamdulillah alladhi ja'ala an-nikaha min afdal al-khisal wa ja'ala at-talaqa min abghad al-halal. Wassalatu wassalamu ala sayyid ar-rijal wa ala alihi wa ashabihi ulil azmi wal fadail. وبعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، إلى آخر الآية. Kwa hakika ni jambo la furaha. Kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuniafikia na kutuwafikia sote kuhudhuria katika jambo hili zuri, jambo la khairi, jambo la heshima, jambo ambalo kwamba la kumpa mtu nafasi ya kupata nusu ya dini yake, kukamilisha dini yake. Sababu ukibahatikiwa kupata mke, huwa ile dini yako imekamilika. Siku zote ukiwa waishi bila ya mke au mke bila ya mume, huwa dini yake ni kipande, ni nusu. Mume akipata mke na mke akipata mume, huwa tayari ile dini imekamilika. Libakialo ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili la khairi. Pia nashukuru wale ambao kwamba walionialika. Nilikuwa safari na kwa bahati nimeafikiwa jana nimeingia, na vile vile nashukuru kwamba Chief Kadhi wetu yuko hapa mbele yetu, na kwamba yeye ni ahaki zaidi ya kuzungumza lolote na yote ambayo kwamba yanayoafikiana na dini yetu, lakini amenipa mimi nafasi kama hii na fursa kama hii. Jazakallahu Sheikh wa barakallahu fika inshallah, na Mwenyezi Mungu azidi kutupa matangamano mazuri inshallah. Mwenyezi Mungu abariki hii hafla na atie taufiki inshallah, na alete baraka nyingi inshallah. Iwe ni ndoa ambazo kwamba itakuwa ndio sababu ya kufungua milango ya khairi na baraka na riziki za halali na kizazi chema, kizazi chema. Kwa hivi hili ni jambo zuri, na kaida ya jambo zuri kupamba kwa mambo mazuri, na hakuna mambo mazuri au mapambo mazuri kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, walibasu taqwa dhalika khairu. Kila jambo lataka kupambwa, na pambo kubwa la Muislamu ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati wa kusoma aqdu nikaha kuna msururu wa aya ambazo kwamba zasomwa zote zahimiza kumcha Allah. Ya kwanza, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi, mpaka mwisho. Ya pili, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, mpaka mwisho. Ya tatu, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Bila shaka sisi sote ni Waislamu hapa, karibu sote ni Waislamu 100%. Aona ikiwa kuna wengine ambao kwamba si Waislamu, na wao inshallah Mwenyezi Mungu awaelekeze katika Uislamu inshallah. Lakini hili jambo ni jambo zuri na ni jambo la kheri na ni jambo ambalo kwamba la Uislamu yataka silaha ya jambo hili iwe ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka hapa kuna kina mama, kuna na kina baba na mabibi harusi na mabwana harusi wako hapa. Nasahatu lillahi ta'ala, ad-dinu an-nasiha, kuhusiana na kupanana nasaha na kukumbushana. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'min, lazima tukumbushane na lazima tuambiane, lazima tupanane nasaha billati hi ahsan, kwa njia ambayo kwamba ni nzuri kabisa. Yule aelewaye anaifahamu azidi kufahamu, na yule ambaye kwamba hafahamu apate kufahamu kwa njia ambayo kwamba ni nzuri. Alhamdulillah, ni jambo la kheri, jambo zuri. Na Uislamu kila jambo lake, mambo yake yote ni mazuri.
Na jambo la Uislamu halipambiki ila kwa mipangilio ya kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabibi harusi wako hapa, mabwana harusi wako hapa. Ilikuwa ni uzuri zaidi, wametayarishwa, wameletwa hapa. Ilikuwa ni uzuri zaidi. Hawa mabibi harusi bila shaka ni mabibi harusi wetu, wasichana wetu wa Kiislamu, walihitajika wakija hapa waje na stara kamili, sababu hili jambo ni kubwa sana. Hakuna jambo kubwa katika mambo ya Uislamu kama ndoa. Ni kweli Sheikh, si kweli? Hakuna kama ndoa, sababu ndoa huwezi kumshika mtu mkono ukaenda naye ikawa ndoa. Hiyo si ndoa, ni ndoana. Kuna ndoa na ndoana, lakini ndoa, shekhe yuko hapa, haisihi bil aqali mpaka kwa watu wangapi? Watu wangapi? Watu wangapi? Watano: mume, mke, wali na nani? Na mashahidi wawili. Kikuzia nyumba au shamba si lazima kuandika mashahidi, ukiandika dokumenti tu yatosha. Lakini ndoa, shekhe, si hivyo nilivyosema, lazima watu wangapi? Ni jambo kubwa sana, kubwa sana, lina uzito sana katika Uislamu. Katika Uislamu ndoa yetu almithaqul ghalidh, kiapo ambacho kwamba ni kizito. Kwa hivi kwa kukumbushana, inshallah mara nyingine ikitokea hili ni jambo zuri na wenye kusimamia ni watu wazuri, watu wa dini. Kwa hivyo mabibi harusi wakiwa wakitayarishwa waletwe wamestiriwa vizuri zaidi, sababu hapa kuna na wanaume, kuna sheria ya Uislamu, hijab almar'at almuslima. Na kitu kingine pia tukumbushaneni, tuko wanaume hapa tumesikia harufu nzuri za mafukizo, bila shaka utasikia raha hapo, umesikia harufu nzuri, lakini kisheria na kidini shekhe yuko hapa, mara nyingine apambwe afukizwe mpaka apande pepo, sio mwisho, lakini iwe ni yeye na nani, yeye na nani, na mume. Hiyo ndio Uislamu, ndio sheria. Basi nimependa kusema hivyo tu, na kama pengine kuna taksiri yoyote shekhe atasahihisha hapa. Basi sitara na bukhur amama aljamhur fima a'lam wa fima dhahara li ni amrun ghairu mustahsan. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wakipambwa, wakichorwa, wakifukizwa, iwe ni baina ya wao na wanani waume zao. Na angelikuwa ni vizuri kama lau walibakia kule kule juu, manake mambo yote wangelifanyaje? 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 Na wangelifanyaje? Wangeliyasikia. Lakini pia wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul. Sote ni Waislamu, sio Waislamu hapa? Asilimia kubwa. Kwa hivi kwa kukumbushana na kukumbushana, kuelimishana na kutanabaishana. Kwa hivi Mwenyezi Mungu atuwafikie. Sheikh atatia dua, atafanya mambo yote hapa. Nimekuja kumsupport, nilikuwa nataka mashehe wawe wako wengi leo hapa, kwa sababu ni jambo zuri sana, na wale walioasisi jambo hili na kulisimamia jambo hili na kulifanikisha jambo hili na kulisaidia jambo hili, Mwenyezi Mungu awajaze kheri fi dunia, iwe ndio sababu ya kufutiwa madhambi yao yote, na iwe ndio sababu ya kupanda daraja zao katika dunia na akhera. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatilie mkono wake wa msaada katika harakati zao na mbio zao, ili mambo yazidi kuwa mazuri inshallah. Na Mwenyezi Mungu atuwafikie na atupe mazuri ya dunia na akhera. Na Mwenyezi Mungu wenye ajalie wenye kuoana hawa waoane vizuri, Waeleane vizuri, washikamane vizuri kwa maeleano na mashauriano, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mahaba yao ni mahaba ya kudumu, washikamane mpaka wakatimishane, na ndio raha ya jambo kama hili. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Sina haja ya kurefusha, yatosha niliyozungumza, na ikiwa pengine nimekosea mutanisamehe, lakini nimezungumza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukumbushana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwafikie kila ambalo la kheri. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama Sheikh Muhammad Mila alivyotangulia kuzungumza umuhimu wa jambo kama hili la nikah, ni jambo muhimu na lina uzito sana katika dini na katika jamii. Katika dini Mwenyezi Mungu ameumba hivi, tumeumbwa tuko wanawake na wanaume, na kila mwanamke na kila mwanamume anapofikia umri fulani huwa anatamani ama inabidi pengine awe na mwenzake wa jinsia tofauti. Watu wawili wa jinsia moja hawafai kuoana, ni kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu na sheria pia za nchi kama yetu ya Kenya. Katika taarifa ama definition ya marriage katika sheria ya ndoa ya 2014 inasema ni union ama ni muungano baina ya mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo mwanamke na mwanamke hawawezi kuoana, mwanamume na mwanamume hawawezi kuoana, lazima mwanamume na mwanamke. Na Mwenyezi Mungu amesema hivi, ni mwanamke na mwanamume. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, mke mume. Muhimu yake nini watu waoane? Ni kile kizazi kipate kuendelea. Lao tungekuwa tunaoana wanaume na wanaume, tungekuwa hakuna kuzaliwa watu. Wanawake na wanawake wakioana, ingekuwa hakuna watoto wanaozaliwa. Ijapokuwa nchi nyingine duniani zinakubali mpangilio kama huo, lakini dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo hazikubali union ama muungano kama huo baina ya watu, kwa sababu hakuna kizazi kitapatikana. Mwenyezi Mungu asema katika Suratu Nisa, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hii sasa wabatha minhuma, mnapooana mnaoana tu mwanamke mmoja na mwanamume mmoja, lakini kutoka hapo kunazaliwa watoto wengi, kunakuwa na wanaume pia wengi baada yenu na wanawake wengi baada yenu. Ndio maana tuko wengi sasa, tumefika bilioni, zaidi ya bilioni, kwa sababu watu wanaoana kila leo. Wanyama hivyo hivyo, mbuzi na mbuzi, mbuzi mwanaume na mbuzi mwanamke wakioana wanazaa mbuzi wengine. Kuku hivyo hivyo, ndege, samaki, miti, zote hizi kuna pollination zinafanya kazi. Watu miti inazaana inakuwa mingi, ndege wanakuwa wengi, samaki wanakuwa wengi, wanyama wanakuwa wengi, na sisi binadamu pia tunakuwa wengi. Sisi lazima tuwe tunaingia katika society, katika jamii. Watoto wakizaliwa nje ya ndoa huwa kuna shida. Yaani tendo la ndoa linaweza kufanyika kwa halali na kwa haramu. Watu wakitaka kukutana, mke na mume, wanaweza wakakutana Kwa muda mfupi na kwa maelewano maalum baina yao, lakini baada ya hapo hawaendelei tena kuishi kwa sababu ile contract ni temporary. Ndoa ni contract ambayo iko forever mpaka mmoja afariki ama watu waachane bahati mbaya. Umuhimu wa watoto ili wasidhalilike mbeleni, ni muhimu wawe anaita mtu huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni shangazi, huyu ni mjomba, huyu ni babu, huyu ni bibi, kwa sababu mtoto wa kibinadamu utoto wake ni mrefu na ni muhimu. Kwa hivyo hatutaki kupata watoto katika jamii ambao pengine hawana background ama malezi mazuri yale ambayo Mwenyezi Mungu na sheria zote inakubali. Kwa hivyo tusilete watoto wetu ambao kisha baadaye watakuwa wana unyonge fulani ama wanasikia stigma, ile aibu kuwa pengine labda yeye hana mama, hana baba, na zaidi ni kuwa mtu pengine hana baba. Huwa ni katika jamii zetu tuhesabu ama tunamchukulia labda yule mtoto kama ni mtoto wa nje ya ndoa, pengine akose kurithi, akose kusomeshwa, akose kulelewa vizuri. Huu ndio muhimu, nikiongezea yale maneno Sheikh Dumila amesema. Kitu kingine ni utaratibu fulani. Hapa naona kuna wanandoa grupu 15. Tutawaita ama pengine tukichunga tutawaita tu mabwana harusi waje hapa, watasema bibi yake nani, tutarudi labda tumwangalie ni nani, atasema nimekubali kuolewa na mtu fulani kwa mahari kiasi fulani, kwa ruhusa yangu, yani yeye bibi harusi atasema, na kwa ruhusa ya wazazi wangu, babangu, mamangu, ndugu zangu na kadhalika. Kwa sababu moja katika sharuti za ndoa kusihi, lazima wakubali, isiwe jambo la lazima. Ile kuolewa mwanamke ama mwanamume kuozeshwa kwa lazima bila ya ruhusa ama kuridhaa yake, bila ya kuridhika yeye mwenyewe, huwa haijapita, haijakuwa kamili. Tukisha kufungisha ndoa hivi leo kwa mpango huu ambao tutafanya, baadaye itabidi muje ofisini kwa kadhi court Mombasa hapa, ambayo iko karibu na ofisi za county government, kwa ajili ya kuandikisha. Kwa nini kuandikisha? Kwa sababu pia unathibitisha kama kuanzia leo ama tarehe fulani fulani na fulani walioana kwa mujibu wa sheria, na itakuwa ni ushahidi kuonesha wewe umeolewa ama umeoa mtu fulani. Na karatasi ama cheti kama hichi kitakusaidia pia mbeleni. Watoto wakizaliwa utawaonesha kuwa sisi tulioana siku fulani mahali fulani, aliotuozesha ni mtu fulani, mashahidi walikuwa watu fulani. Naona huwa yule mtoto pia atakuwa na raha, anajivuna kwa kuwa na yeye amezaliwa na baba na mama ambao walioana. Wale watoto pia na wao watakuwa na hii roho ama moyo wa kutaka kuolewa wakifika wakubwa, ama waoe wakiwa wakubwa. Kwa hivyo muhimu sana, baada ya kufungisha hii ndoa leo, hizi ndoa hapa leo, muhimu pia muje muandikishe cheti cha ndoa ambao kinatolewa na chief kadhi ama makadhi wote kwenye nchi. Na pia kuna watu wengine wasaidizi wa makadhi wanaitwa Muslim Marriage Officers ama zamani wakiitwa Assistant Registrar. Hawa wanaweza pia kukuandikia cheti kama hukuweza kufika kwa kadhi, lakini kwa kadhi ni rahisi, sababu cheti kimoja ni shilingi 1000 kwa watu wawili wanaoana, mke.
Na mume wanalipa shilingi 1000, wanapewa cheti, kila mmoja anapewa kopi moja, na kwengine kunaweza kuwa ghali 2000, 3000, 4000, lakini ofisi za kadhi ni shilingi 1000 peke yake, na ni lazima muje na vitambulisho. Mke na mume wawe na vitambulisho na mashahidi wawili na walii, mzazi, guardian. Kama huna walii, huna guardian, basi kadhi atakuwa ndiye walii wako. Jina pale mahali pa guardian ama father ama brother ama walii itaandikwa kadhi, kadhi wa Mombasa ama kadhi wa Kwale, kadhi wa Kilifi, kadhi wa Mariakani, hizi sehemu ambazo ni karibu na sisi. Kwa hivyo tunawatakia mabwana harusi na mabibi harusi wote ambao wameamua leo kuhalalisha ama kuiweka bayana wazi, official, yani wana kuofficialize hii ndoa ama ile relationship ambayo wanakaa pamoja, leo iwe ni inaitwa ndoa. Fulani na fulani, nani na nani ni bibi na bwana, wameoana. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri. Hii ni hatua kubwa mzuri. Tunawatakia pia heri Mama Beauty Foundation na wasaidizi wote ambao wamejitolea kufanya jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awabariki kila la heri. Hakuna pesa ya kuwapa, lakini tunawaombea tu dua, na nyote wale ambao hawajawahi kuoa, hawajawahi kuolewa, inapofika umri wako na umeona umefuata ile barabara, basi inshallah tunawatakia kila la heri, na sisi tuko tayari daima kufanya kazi kama hizi za kijamii, na ni wajibu wetu kusimamia mambo kama haya, na muhimu zaidi ni hicho cheti, msikose kuja kuandikisha. Shukran, Mwenyezi Mungu awabariki nyote pamoja na Master of Ceremony.
Naam jamani, raha si raha. Jamani, naona mko polepole, raha si raha. Takbir. Mashaallah, barakallahu fikum. Fika kitengo kile cha kuwafungisha ndoa tayari inshallah. Sawa sawa. Inshallah Chief Kadhi amesema nyote bwana harusi wote hapa mbele hivi tafadhali. Maana tukienda ile moja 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 ile njoo na video pangeni tu hapa line hivi. Side nyingine, this side, the other side, inshallah.
Sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama nilivyoeleza awali, tutachukua majina ya couples, mmoja na mkewe atakubali. Manake sasa mjue kuwa tunauliza kabuli, mnakukubali kwenu. Sasa kwa mfano tukianza na Ali Athman na Zuhura Said. Ali Athman nani? Wewe. Okay. Tukiweka tiki, mlikuwa nyote mnakubali kuoa kulingana na amri ya Mwenyezi Mungu au mafundisho ya kidini ya Mwenyezi Mungu, mwenzio unayemwoa mwenzio kwa mahari yale ambayo mlikubaliana mbele ya mashahidi hapa. Sasa hapa sisi sote ni mashahidi, na shahidi mkubwa juu yetu ni Mwenyezi Mungu, hakuna shahidi mkubwa. Kwa hivyo Ali Athman, umekubali wewe kumwoa Zuhura kwa mujibu wa mahari mliokubaliana. Na Zuhura, umekubali kuolewa na Ali? Naam.
Nimesema naam. Tumia hiyo.
Naam, nimekubali kuolewa na Bwana Ali Athman.
Haya, inshallah. Chaka Hamis. Umekubali wewe kumwoa Khadija Matumbi kwa mujibu wa mahari yale mlokubaliana? Haya, Khadija, umekubali? Haya, Ali Mkeke, umekubali kumwoa Khadija Agrey kwa mujibu wa makubaliano yale? Okay. Khadija Agrey. Umekubali kuolewa na Ali Mkeke?
Naam, nimekubali kuolewa na Ali Mkeke.
Yusuf Matiseo. Aha, umekubali kumwoa Tatu Athmani kwa mujibu wa makubaliano yenu, kwa mujibu vile mlivyokubaliana. Tatu,
Naam.
umekubali kuolewa na Yusuf?
Naam, nakubali kuolewa.
Haya, mabruk. Jumaa Khamis.
Mwambie simama.
Aha.
Simama.
Umekubali kumwoa Mwanaisha? Okay, kwa mujibu wa makubaliano yenu. Mwanaisha, Mwanaisha, Mwanaisha Rumba,
Naam, nimekubali.
umekubali. Heri Muhammad.
Simama.
Umekubali kumwoa Mariam Karemi? Mariam Karemi, Afatu Mariam.
Naam, nimekubali kuolewa na Heri.
Okay, mabruk. Isa Shingila, umekubali kumwoa Sakina? Sakina Kaingu.
Naam.
Umekubali kuolewa na Isa
Naam, nimekubali kuolewa na Isa.
Shingila. Okay. Abdul Muhammad. Umekubali kumwoa Saum Baraza? Okay. Saum Baraza.
Naam, nakubali kuolewa na.
Okay. Omar Muhammad Kibiu. Okay. Umekubali kumwoa Mwanahamisi Muhammad Omari? Mwanahamisi Muhammad Omar, umekubali kuolewa na Omari?
Naam, nimekubali kuolewa na Omar Mohamed Kabir.
Muhammad Jino. Umekubali kumwoa Amina Amani? Okay. Amina Amani.
Naam, nimekubali kuolewa na Bwana Mohamed Juma.
Okay. Mabruk. Rashid Katana.
Ah. We.
Rashid Katana. Okay. Umekubali kumwoa Mariam Mwagambo? Mariam Mwagambo, umekubali kuolewa na Rashid Katana?
Ah.
Hayuko? Ha? Mariam Mwagambo.
We mke wako wamuona pale momoni? Bwana harusi. Bwana harusi. Bwana harusi. We bwana harusi. Wamuona momoni pale?
Okay.
We wamuona mke wako momoni pale? Au hayuko? Hayuko.
Haya, hayuko.
Sawa, Rashid Kahewa. Okay.
Ah, sasa mtampa na amesema muoni.
Ndio.
Ah, umemwona?
Haya, Rashid Kahewa. Mariam Kutana. Mariam Kutana.
Naam, nimekubali kuolewa na Rashid Abdallah Kahewa.
Oh, mabruk. Oh, Rashid. Rashid Katana. Umekubali wewe kumuoa Mariam Magambo? Na Mariam huku juu umekubali? Mariam Magambo.
Naam, nimekubali kuolewa na Rashid Katana.
Baraka Biria. Baraka. Aha, umekubali kumuoa Mariam Kazomba? Mariam Kazomba.
Naam, nimekubali kuolewa na Mbarak Lewa Bure.
Oh, mabruk sana. Mwinyi Muhammad. Umekubali kumuoa Amina Nyale? Umekubali? Amina Nyale umekubali kuolewa na Mwinyi Muhammad?
Naam, nimekubali kuolewa na Mwinyi Mwinyi.
Umekubali. Umekubali. Mabruk. Muhammad Hassan. Umekubali kumuoa Miriam Muhammad? Okay. Na Miriam Muhammad
Naam. Naam.
umekubali?
Nimekubali kuolewa na Muhammad Hassan.
Mabruk inshallah. Wanji Suleiman Wanji. Umekubali kumuoa Masi Mwakio? Okay. Masi Mwakio.
Kubali kuolewa na Bwana Suleiman Wanji.
Haya, mabruk. Sasa ndoa tumefunga. Ndoa ni kuuliza kama hivi, fulani mwanamume umekubali kumwoa mwanamke fulani? Ukisema ndio nimekubali, na yeye akisema ndio na mimi nimekubali kuolewa, basi hii ndoa huwa imepita, pamoja na kutekeleza yale masharti, makubaliano, mahari ulioambiwa ulipe ulipe, masharti mliokubaliana mliowekeana mtekeleze, mfate na muendelee kuishi kwa wema kama vile Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Kwa hivyo hii ndoa tumefungisha hapa. Mimi nimeandika notes, hichi kitabu mtakuja nacho kwa ajili ya baadaye tuje kuandikisha hizi ndoa. Na kwa hivyo sasa tutampa Sheikh atulie dua, Mwenyezi Mungu ajalie hizi ndoa zote tulizofanya na hizi bidii tulizozifanya sote, Mwenyezi Mungu azikubali, atakabal, aziweke katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama inshallah.
Haya, mabwana harusi mubarakina inshallah, na mabibi harusi mubarakina inshallah, milioni mubaraka inshallah. Kwa hivyo tatia dua inshallah, Mwenyezi Mungu aijalie, azijalie ndoa za kheri. Semeni amin. Ndoa za kheri na baraka, riziki za halali, kizazi chema na kushikamana kwa wema inshallah, mpaka kuhatimishana Mungu akipenda inshallah. Tutaitikia amina pamoja, tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa Jumatatu hii ya leo na Shaabani hii Yaenda ikimalizika Ramadhani yaja. Kwa hivi kila mmoja atapata bakuli lake la uji au la shurba na mapodini na machotaja makastadi na vinginezo tena ambazo kwamba watu hufanyiwa naitwaje ile matobosha, sio? Na ndio mazuri zaidi Ramadhani, sababu hurutubisha. Na inshallah nyinyi wake mliolewa mujitolee kuangalia waume zenu kisawasawa, na nyinyi waume vile vile mujitolee vizuri kuwashughulikia wake zenu kisawasawa, na ndoa yenu inshallah, ndoa zenu ziwe za kudumu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mkatimishana kwa wema. Jambo la khairi na jambo la furaha sana hili, lafaa kushangiliwa na wanaohusika kushajiishwa sana katika mambo kama haya. Hata wale ambao kwamba wana misaada yao wajaribu kuwaangalia hawa watu ambao kwamba waloweka mambo. Hili jambo zuri sana, jambo zuri sana. Mwenyezi Mungu atawabariki inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shikeni amin. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu ba'da ma'suma. Allahumma la taj'al fina wa la fi ummati Muhammadin shaqiyan wa mahruma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجمع بينهم بالخير والبركة وارزقهم أولادا صالحين. هذا الدعاء منك الإجابة والشكرا ولا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لهم، اللهم بارك لهم، اللهم بارك لهم، اللهم افتح لهم، اللهم افتح لهم، اللهم ارزقهم أولادا صالحين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على الحمد لله رب العالمين. تكبير تكبير تكبير، والصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Mubarakina inshallah. Sasa sehemu ya biriani nafikiri.
Barakallahu fikum jamani, kuna biriani kweli. Alafu isitoshe kuna hichi kitabu hapa ambacho Sheikh Kadhi amesaini hapa. Mabwana harusi tafadhalini nioneni, mpige photocopy alafu mtaenda katika ofisi ya Chief Kadhi pale mpatiwe registration pale inshallah. Usisahau, usiende nyumbani, lazima ukuwe registered inshallah. Isitoshe jamani, tumeona ile poster pale Lubna Nasir Mama Beauty Independent Party Women Rep County 001. Mama Beauty inshallah 2022 anasimama kama Women Rep Mombasa, ndo azidi ile ndoto yake ikamilike inshallah. Tuko pamoja naye? Tuko pamoja naye jamani, sisikie tuko pamoja naye. Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Na biriani tunalo hatuna? Liko biriani liko inshallah, sawa? Tuwe na subra anytime soon inshallah. Mambo yatakuwa sawa. Meanwhile, ningependa sana tuyazingatie hapa. Ndoa ni kheri wallahi. Mambo yatafunguka inshallah, tuombe.